Leo nimekuja hapa, nimekuja kurudisha shukurani zenu ambazo baadhi ya Watanzania ambao mliweza kumsaidia huyu mama ambaye alikuwa ni anaumwa na alikuwa hana msaada wowote, alikuwa katika mazingira mabaya tu, na majirani ndo ambao walikuwa wanamsaidia. Lakini unajua mtu anapomsaidia mtu anafika kipindi anakuwa anachoka. Sasa naona majirani walikuwa wanaelekea kwenye kuchoka, ndio maana wakaamua hili jambo kulileta kwangu kuona ni namna gani huyu mama anaweza kupata msaada zaidi au kupata msaada mkubwa zaidi, kwa sababu walichokuwa wanamsaidia majirani ilikuwa ni chakula, mfano mtu amepika na nini, yani hivyo aweze bibi kula asiwe na njaa. Lakini kuna vile vitu vikubwa ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa huyu mama kama vile matibabu, mazingira mazuri, pamoja tu na uhakika wa mambo kidogo tu katika maisha alikuwa hana. Sasa baada ya hili jambo kulileta kwenu kwa pamoja, mmeweza kumsaidia mama huyu, na leo narudisha shukurani zangu nyingi sana kwenu wote ambao mlimchangia huyu mama. Mwenyezi Mungu awalipe mema zaidi, awape zaidi kuliko hichi ambacho mmekitoa kwa huyu mama. Lakini pia na mama mwenyewe ametoa shukurani zake, kwa Watanzania ambao wamemsaidia.
Unaendelea vizuri? Sawa sawa.
Lakini pia majirani wametoa shukurani zao. Majirani hawa ndio ambao walikuwa wakimpambania huyu mama kwa hali na mali, na ndio walionitafuta. Wenyewe pia wanatoa shukurani zao kwako wewe Mtanzania ambaye pia umeweza kumsaidia huyu mama.
Tunashukuru Watanzania mliomsaidia bibi, tumemnunulia vitu hapa kidogo vya kuanzia maisha, na nyingine tumempelekea hospitali kwenda kuanzia matibabu. Kwa hiyo matibabu bwana yanaendelea ya Kiswahili na ya Kizungu, tunachanganya yote tumuone bibi atafikia wapi.
Ya Kiswahili ndio ya vipi ya?
Chuliwa, anachuliwa kustua misuli.
Kuchuliwa.
Anachuliwa, anakuja mtu hapa kuja kumchua asubuhi na jioni. Kwa hiyo tunashukuru. Tumepata na vidonge pia vya kutuliza tu maumivu. Tumenunua godoro, vitu vingine vile kule.
Hata jirani huyu anasema alipofika kwa mgonjwa, mgonjwa ameonyesha nuru. Umeona? Lakini pia vile vile anamwomba Mungu ili aendelee kuwazidishia nyinyi ambao mmemsaidia bibi huyu, ili huyu bibi aendelee kufurahi.
Wanatoa shukurani kwa Watanzania, asanteni sana sana sana, tunawashukuru kwa msaada wenu hadi hapa tulipofikia. Kidogo mgonjwa anaonyesha nuru na wenyewe mnamuona, tunajitahidi hivyo hivyo, lakini tunawashukuru sana sana sana, na tunaombea Mungu awazidishie pale mlipotoa sana. Mgonjwa mwenyewe kafurahi siku mbili hizi, alhamdulillah, anakula vizuri asubuhi, mchana na jioni. Tunawashukuru sana.
Nimepaka rangi chumba kwa hela hizo hizo.
Hizo hizo.
Sawa.
Jamani, bibi kwa kweli tunamshukuru Mungu. Watanzania, Mungu awabariki pale mlipotoa sadaka zenu kwa ajili ya huyu mama. Kwa kweli pale mlipopunguza, Mungu atawazidishia kidogo. Afadhali ana nuru, usiwe kama alivyokuwa mwenyewe, ndo hivyo. Hata ndani kwake sasa hivi kuko safi. Yani tunawashukuru tu kwa kweli, tumepaka rangi, ndo hivyo, kupitia hizo hela zenu Watanzania.
Kwa rangi.
Mungu tu awabariki kwa kweli. Kwangu mimi tu nashukuru sana, yani Mungu tu awabariki. Hadi kapeti kumependeza.
Kama unavyojua, niliwaambia kwamba mtoto wake alikuwa na tatizo kidogo la afya ya akili. Sasa wakati mama mwenyewe ndo, yani mama ndo alikuwa ndo amwangalie mwanae ampe dawa, lakini kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, sasa amepata ugonjwa wa kiharusi, ikawa iko ngumu. Lakini mwanae alitafutwa angalau hata na majirani, akapelekwa saluni kwenda kunyoa ili kuwekwa vizuri, na dawa zake zipo ili aendelee kupewa dawa hivyo hivyo ili akae sawa, pengine anaweza akaendelea kumsaidia mama yake. Kuna vitu vingi ambavyo amemfanyia ubibi, ikiwemo nguo safi, sijui ni kama ulivyoona wenyewe hapo wanavyosema. Kwa hiyo Mungu atawalipa kheri wote ambao mlikuwa mmetoa kwa ajili ya mama huyu.
Saluni leo mwanae kaenda kunyoa.
Kaenda kunyoa leo asubuhi hivyo hivyo, kamwambia mama yake asante.
Sawa sawa.
Yani ni anaufahamu kabisa.
Ufahamu anao, sema yani sijui kuna shida gani.
Asante.
Na dawa zake hazijapatikana?
Dawa zake zinapatikana, tatizo kunywa, lakini leo ngoja nitamwambia Binzi ajaribu kumshika. Si muona kampeleka saluni Binzi. Nitamwambia Binzi huyu kuanzia zipo kwenda kununua duka la madawa.
Zipo.
Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.